Akizungumza na Azam News, Michael Ikina amesema endapo serikali ikitekeleza wazo hilo litawasaidia vijana kujiajiri kwa kufanya kazi ambazo zitawawezesha kuendesha gurudumu la kimaisha.
Kupitia sera ya mikopo ya vyuo vikuu, sasa hivi wasomi wanazidi kuongezeka. Kila mwaka wanahitimu wahitimu wengi tu. Kwa vyovyote vile serikali iweze kuajiri wote ni vigumu. Ambavyo vinapaswa sasa ni watu kujiajiri, lakini pia sekta binafsi pia zisaidie kuajiri. Sasa watu kujiajiri, mtu anajiajiri lakini bado haamini kama yuko katika mazingira safe ya kujipatia kipato.
Katika kufikia azma ya vijana kujiajiri, wametakiwa kubadili mtizamo wao kwa kuondoa aibu na kutolinganisha elimu walionayo na kazi watakayoifanya.
Mimi na degree siwezi nikauza karanga nikatengeneza barafu. Mtizamo huo ubadilike. Lakini pia cha pili, waamini kwamba wana rasilimali na nguvu ya kutatua changamoto zao. Kuna rasilimali nyingi sana zilizopo zinazowazunguka. Waangalie ni ipi iliyopo waweze kuitumia. Hakuna tatizo ambalo liko muda wote, mabadiliko ni ya lazima. Kwa hiyo fungua macho, angalia kilichopo, kinachokuzunguka pale.
Kutokana na changamoto ya ajira kwa vijana, wadau wa maendeleo ya elimu wameamua kutoa mafunzo ya ujasiriamali na ubunifu wa fursa za kibiashara kwa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita. Lengo ni kuweza kujiajiri badala ya kutegemea ajira kutoka serikalini.
Naomba mimi niwe mfano wao. Mimi nimemaliza chuo kikuu mwaka 2002, lakini tangu nimalize chuo kikuu hakika sijawahi kupata ajira serikalini. Nimeanza kujiajiri tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ninawaomba vijana wote ambao kwa bahati mbaya au nzuri hawajapata nafasi ya kuajiriwa, tafadhali sana wapate mafunzo ya ujasiriamali. Tunazo fursa nyingi sana hapa Geita na sio Geita tu. Kila mtu katika eneo lake analotoka kuna fursa mbalimbali pale. Anaweza akafanya chochote ambacho ni halali na akajipatia kipato.
Akifungua mafunzo hayo, katibu wa CCM mkoa wa Geita amesema ni muhimu vijana kuweza kujitegemea kiuchumi ili waweze kujikwamua na umaskini na utegemezi, na kuwaomba mafunzo hayo yatumike kuibua fursa mbalimbali za kiuchumi.
Uchumi na siasa vinatoka nyumba moja. Uchumi dhaifu, siasa dhaifu. Uchumi imara, siasa imara. Tunataka vijana wetu hawa kutoka Chama cha Mapinduzi wawe sehemu muhimu ya kuwa na uchumi imara wa mtu mmoja mmoja kama taasisi na vikundi vidogo vidogo. Tunataka vijana wetu watengenezwe mapema kuwa wanasiasa wakiwa wanajitegemea kiuchumi na kisiasa.
Kwa mafunzo haya tuliyopata, tunaamini kabisa kwamba jumuiya yetu sasa ya Umoja wa Vijana ndani ya mkoa wetu wa Geita itaenda kusimama kiuchumi, lakini kama miradi ya nyumba ambayo tuliambiwa tumeanza na mahali ambapo tumefikia.
Esther Sumira, Azam News.